Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.
Tunakuja saa hizi. Ungekuja siku zile. Pia huruma hapa.
Ndizi.
Sasa hivi nafupa imekauka.
Na mnalipia ushuru hapa?
Lakini matope hapa hapa matope ushuru.
Mnalipia ushuru eh?
Tunalipia.
Mnalipia shilingi ngapi?
Shilingi 100 100.
Ndizi unalima mwenyewe? Ndizi unalima mwenyewe?
Mimi najumua.
Kuja hapa kujumua. Halafu unaenda kuuza wapi?
Nakuja hapa kujumua, na pyanga hapa hapa tena.
Kuna watu wanatoka nazo mashambani, sio?
Sasa huyu ametoka nazo. Sisi tumempokea, tumejumua kwa.
Yaani hili soko inatakiwa lifanyiwe ukarabati. Kwanza kipindi cha mvua hapa maeneo ya hapa sokoni hapa, kipindi cha mvua kunakuwa na tope sana. Kwa watu wa kutoka sehemu mbalimbali wanashindwa kuingia kutokana kwamba hali ya soko inakuwa sio nzuri. Kwa rai yetu kwa serikali ni kuiomba kwamba serikali kwamba ikarabati hili soko, kwa sababu hili soko ni soko la kimataifa. Ndizi wateja wanatoka Uganda, Zambia, Malawi, sehemu mbalimbali. Wanataka kuchukua ndizi hapa. Kwa watu hapa wanakuwa na maisha ya chini, lakini soko ni kubwa sana hili soko. Lakini ukiangalia wakina mama wanafanya katika hali ya chini sana katika biashara ya hapa. Ushauri wangu kwa serikali ifanye mpango wa kukarabati hili soko, ili soko liwe na soko la kufikika, gari zinaingia hapa na wateja wanaongezeka, kwa sababu baadhi ya watu huwa wanakimbia kulingana kwamba hali ya soko sio nzuri.
Okay, majina yako?
Jina langu naitwa David Mwakanyamale.
Wewe hapa unafanya nini?
Mimi hapa ni mbeba mikungu, tunapakia mikungu, tunashona shona mikungu ya Dar es Salaam kwa mfano hii inakuwa midogodogo, so wanakuwa nashona mkungu unakuwa mkubwa hivi. Kwa mfano kuna watu wanatoka Malawi, wanatoka Zambia na sehemu mbalimbali za Tanzania, Dar es Salaam, Sumbawanga, Iringa, huko Njombe, yani sehemu mbalimbali.
Hizi ndizi.
Tuseme kwa ujumla kwa Tanzania nzima inategemea hapa hili soko.
Na
Na kwa saizi angalau imekuwa vizuri kidogo kutokana na hali ya hewa.
eh?
Saizi angalau imekuwa vizuri kidogo.
Wewe unaitwa nani?
Bahati Lusubilo Mwekea.
Unatokea wapi?
Rungwe.
Kwa hiyo huu mzigo ni unavuna mwenyewe kutoka shambani kwako au umekodiwa?
Nimekodiwa.
Umekodiwa. Kwa katika pikipiki yako unaweza kubeba mikungu mingapi?
12 hadi 15.
12 au 15?
Mkungu mmoja naliuzia kwa shilingi 500.
Mkungu mmoja shilingi 500. Kwa siku unabeba mara ngapi?
Mara 4 hadi mara 6.
Mara 4.
Naitwa Ezekia Kasangani. Basi vizuri na ushuru tutakiwa tuchukuliwe vizuri, kwa sisi bodaboda tunakuwa kama tunaonewa kuchukuliwa hela. Umeagizwa mzigo afu wewe ndo wanakutoza hela wakati wewe umeagizwa mzigo upeleke sehemu, ni mzigo wa watu. Naweza nikabeba vikungu hata vitatu, vitano, hata 10. Ushauri wangu ni kwamba utaratibu upangiliwe vizuri, tukae wote tupangilishe utaratibu mzuri.
Mvua ikinyesha tunapata shida sana, yaani matope hadi nani, yaani matope yanakuwa mengi mengi. Tuboreshe hapa pato, hapana,
Pato. Wewe mkungu mmoja unauza shilingi ngapi?
biashara yani ngumu.
Biashara ngumu. Kwa nini biashara ngumu?
Yaani kipato kimekuwa juu sana, yani tunatafuta biashara mkungu tunauza chini, mingine bei, tunashindwa hata kupata hela.
Wewe mkungu mmoja unauza shilingi ngapi?
Mkungu 2000, 3500, 3000.
Huo mkungu unatoka nao shambani au unanunua nawe kwa mtu?
Mimi natoka nao shambani.
Unatoka nao shambani.
Inatakiwa iboreshwe. Sasa hivi msimu wa mvua unakuwa na tope sana, inatakiwa iboreshwe.
Mmoja wa ndizi unauza shilingi ngapi?
5,000, 6,000 na mkungu ulivyokuwa.
Wewe unalima mwenyewe shambani au unajumua?
Najumua.
Unajumua shilingi ngapi, unauza shilingi ngapi?
Nikijumua 5,000 nauza 6,000, na nyingine 6,500, 7,000.
Kwa unaona kuna faida unaipata kidogo?
Be?
Kuna faida ambayo unaipata kwa siku.
Ndio.
Unauza mikungu mingapi ya ndizi?
Kwa siku 10, 10 na ngapi?
Unalima mwenyewe au unanunua kutoka kwa watu?
Nalima na kujumua.
Unalima na kujumua. Una watu gani unaowauzia?
Watu wa hapa hapa.
Kwa mkungu umenunua au umetoka nao shambani?
Nimetoka nao shambani.
Ngapi mkungu huo?
Nauza shilingi 5,500.
5,500. Unapata faida eh?
Faida yenyewe tunapata kidogo.
Hiyo hela unayopata inakusaidia nini?
Nisaidia nikichukua kidogo naweka kwenye kamchango hapa hapa Kiwira.
Unajumua? Ah, unajumua kutoka kule, unajumua shilingi ngapi?
Tunajumua kama mkungu wanaweza kutuuzia shilingi 5,000.
Ah. Kwa hiyo angalau unapata chochote juu.
Sawa, nikikubali, wasipokubali labda tunarudisha ile ile.
Umejumua eh? Umejumua shilingi ngapi wewe? Umejumua shilingi ngapi?
40.
Shilingi?
40.
Huo mkungu umenunua shilingi 40,000?
4,000.
Ah. Wewe unauza shilingi ngapi?
Nauza 5,000.
Afuta jumua mikungu mingapi kwa siku?
Napata.
Hiyo biashara inakulipa eh? Inakusaidia nini katika maisha yako ya kila siku?
Familia, watoto.
Familia, watoto. Unadhani nini kifanyike hii biashara endelee, iwe endelevu, iwasaidie zaidi wakina mama?
Biashara.
Eh.
Yaani iendelee.
Eh. Naona mkungu mzuri wa ndizi kichwani kwako. Umetoka nao shambani au umenunua?
Mimi nimetoka nao shambani.
Eh. Umetoka nao shambani. Mkungu kama huo shilingi ngapi?
Kama huo.
Eh. 9,000.
Tunaelewana mwisho nani?
Hiyo ndizi inaitwaje?
Malindi.
Malindi.
Hayo Uganda.
Tunaongea kila siku mti kututendea kazi.
Kila siku mnaongea?
Kila siku.
Mnaongea nini? Mlishawahi kuongea nini?
Mara nyingi tu. Ni mara nyingi wamekuja wale kipindi kile kipindi cha mvua matope, tukalia kero zetu tukalia. Wakaja wengine tukalia kero. Wakaja wengine tukalia kero. Yaani hamtutendei kazi ila mnasema tuongea ongea ongea.
Oh, yani mnaoeleza hayatendewi kazi.
Hayatendewi kazi.
Okay.
Yaani sisi shida yetu ni kwamba hapa kama mnavyoona ndizi zinachafuka.
Yaani leo panaonekana ni
Leo ni pasafi. Unafikiri kipindi cha mvua ndio panatutesa. Tope zinakuwa mpaka humu. Hata tungevaa dandopo hazifanyi kazi. Sasa hivi pakavu hatuwezi hata kuongea. Hivi pakavu
Panaonekana ni pazuri kabisa sasa hivi. Hata mtu kama
ila mvua ikinyesha ndio unajua kwamba hapa hacha wadudu wanafanya
magonjwa, basi ingekuwa ni balaa. Lakini Mungu anatulinda, anatupigania, ndio maana tunaishi hivi hapa. Yaani pachafu pachafu, vidudu viko chini chini kwa chini. Mitope ile inaweka vidudu vile mnavyotembea vile kidogo kidogo pale. Mungu tu anatulinda. Jamani, tunaomba ila soko mtutengenezee.
Mawe yenyewe yani yanachoma, yani tupo vidonda tu, wengine wameenda hata Igogwe, wengine Makandana kwa ajili ya nani ya vioo hapa. Chupa nyingi. Yani tunateseka sana. Biashara itutese, maisha yao magumu, afu tena na vioo tena kutuharibu miguu.
Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafuno akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.